J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mwana michezo, pasi na shaka yoyote, wewe ni mzima wa afya njema na mimi niko salama kabisa, fit kal fit. Naitwa Christopher Beda mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic. Naam, nipo na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, ni mwanamichezo mwenzangu hapa. Lengo kubwa zaidi ni kujadili masuala ya kisoka yanayojiri katika ndani ya Tanzania, uchambuzi, tathmini na mengineyo mengi utapata kuyafahamu hapa. Twende sawa. Naam, mzee data, tumekutana tena wakati mwingine na furahi pia kukuona.
Shukran, shukran jazilan.
Naam, mzee data, jambo moja tu hapa limenileta muda huu ni kuhusiana na Young Africans. Nakumbuka mechi ya mwisho, timu pekee ambayo ilikuwa imeruhusu goli moja kwa Young Africans ni Simba pekee kabla ya dabi ya Kariakoo. Lakini mara baada ya dabi ya Kariakoo, Simba hadi hivi sasa ligi inaisha karuhusu goli 3 dhidi ya Young Africans. Sasa mzee wa data, hizi timu nyingine kipi kimewakumba hadi kupelekea inaruhusu zaidi ya magoli 4, 3? Ukiangalia kwa mfano hapa ni timu pekee ambayo naona imefunga goli chache ni Azam na JKT Tanzania hivi bila shaka. Lakini timu zingine hizi ni kipi kimewakumba mzee wa data?
Swali zuri, lakini Azam unaweza kusema neno kuruhusu badala ya kufungwa. Sababu Azam na Yanga ni miongoni mwa timu mbili tu zilipokutana na Yanga zilifungana. Azam mechi ya kwanza walishinda wao 1-0, mechi ya pili mzunguko wa pili wakafungwa 2-1. Nyingine Tabora United mzunguko wa kwanza pale Chamazi Complex walishinda 3-1, mzunguko wa pili wakiwa nyumbani kwao sasa Ali Hassan Mwinyi Tabora wakafungwa 3-0. Hao wamefungana na Yanga. Nyingine ambayo walao Yanga walipoteza pointi 2 kwake ni JKT Tanzania. Mechi ya kwanza walifungwa 2-0, mechi ya pili ikawa 0-0 uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Zilizobaki zote zilipigwa nyumbani na ugenini. Nadhani hapa niliweke vizuri kama ulivyotoka kueleza. Lakini ni kweli ni Simba pekee ilikuwa imeruhusu bao moja. Yaani hata hizi Azam, JKT Tanzania, Tabora United zimeruhusu mabao zaidi ya moja, ingawa uzuri wa Azam wakati Yanga imepata mabao mawili kwao kwa kuruhusu mabao mawili, na wao nao wamefunga mabao mawili sababu ya 1-0 na kufungwa 2-1. Nadhani umeelewa vizuri hapa. Lakini kwa Tabora United wao wamepigwa goli 4. Lakini JKT Tanzania wameruhusu mabao mawili. Hizi zilizoruhusu mabao mawili bila kujali matokeo yalikuwaje ya mechi mbili nyumbani na ugenini. Hapo watazamaji wako wajue tunazungumzia aggregates results, matokeo ya mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Ni kwamba timu zilizoruhusu hata hayo mabao mawili unayosema ni tatu tu. Kwa sababu kuna Azam ambayo ni 2-2 imetoka kuambia, kuna JKT Tanzania ambao wamefungwa 2-0, kwa hiyo wameruhusu mawili tu. Halafu kuna Coastal Union ambayo ilifungwa 1-0 mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili imefungwa 1-0, jumla mabao 2-0. Zilizobaki zote zimefungwa zaidi ya mabao mawili. Kuja kwenye swali lako lile nyingine, kipi kimezikumba? Kimezikumba zipi? Hapa hakuna jibu la jumla, wao wanafahamu vizuri zaidi. Lakini kwa haraka haraka, kwa kuzingatia namba, kilichojionyesha ni kwamba wakati ligi ikizidi kuchanganya kutoka mzunguko wa kwanza mpaka mechi ya mwisho, ambayo katika msimu huu mechi ya mwisho ilikuwa ni Yanga dhidi ya Simba katika dabi yao, ni kwamba kwa tafsiri ya namba, narudia tena, Yanga inazidi kuchanganya kadri mechi zinavyoongezeka, uimara wao unaongezeka na kupata matokeo bora zaidi kuliko ilivyoanza, wakati timu nyingine matokeo yalikuwa kinyume nyume chake. Yani kwa ujumla nazungumzia namba. Na nitakupa mfano. Unajua timu zote matokeo yao mpaka nasema nyingi zimefungwa zaidi ya mabao mawili ukiondoa zile nilizotoka kukutajia. Labda kukupa mfano ni kwamba timu hizi kuna Tanzania Prisons wamefungwa Yanga 9-0. Upo. Lakini kuna Fountain Gate wamefungwa 9-0. Dodoma Jiji wamefungwa 9-0. Yaani namaanisha matokeo ya mechi ya kwanza na ya pili. Hizi zote zilifungwa 4-0, zimefungwa 5-0, 4-0, 5-0. Ndio maana imetengeneza 9-0, 9-0. Tatu peke yake zimetoa mabao 27 kwa Yanga. Na ndio maana katika mabao mengi iliyofunga yale 83 mtiririko ndio ulikuwa kama hivi. Lakini kuna timu kama Mashujaa ilifungwa 8-2. Pamba Jiji wamefungwa 7-0, Ken Gold 7-1, KMC 7-1. Kuna timu kama Kagera Sugar 6-0, kuna timu kama Namungo 5-0, Tabora United 4-3, Lakini kuna timu kama Singida Black Stars walifungwa 3-1. Simba nayo inaingia katika kundi hili la kuiachia Yanga mabao mengi, imepigwa 3-0, maana afadhali ya Singida Black Stars waliambulia walau bao moja. Lakini kuna Azam wao ndo tumeshatoka kueleza 2-2, Coastal Union 2-0, lakini vile vile JKT Tanzania 2-0. Ndio maana wamekuja kupata mabao haya 83. Sasa kile ambacho nilikuwa ninasema, ukiangalia matokeo ya baadhi ya mechi yanathibitisha kile ninachokisema kuwa Yanga kadri mechi zinavyochanganya katika mzunguko wa pili ndivyo inavyoonekana kwenye matokeo ilikuwa kali zaidi. Mfano, mzunguko wa kwanza hii Tanzania Prisons ambayo jumla imefungwa 9-0 ilifungwa 4-0. Matarajio ni kwamba kwenye mzunguko wa pili itakuwa kali zaidi, isiruhusu mabao ya idadi ile, badala yake yenyewe ishinde au itoe sare, kama kufungwa basi mabao yapungue. Matokeo yake ikafungwa 5-0. Ushahidi kwamba Yanga iliimarika zaidi, Tanzania Prisons iliyumba zaidi kwenye mechi dhidi ya Yanga. Upo.
Nipo.
Lakini kuna timu nyingine iliyopigwa 9-0, unaikumbuka? Ni Fountain Gate. Mzunguko wa kwanza ilipigwa goli 4, lakini mzunguko wa pili imepigwa goli 5. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nayo ilitarajiwa iwe na matokeo bora zaidi, lakini mzunguko wa pili ikapungua zaidi ufanisi, badala ikala mabao mengi zaidi kama ilivyokuwa Tanzania Prison. Dodoma Jiji hivyo hivyo, mzunguko wa kwanza ilipigwa 4, hii mabao 5 imefungwa katika mzunguko wa pili kwenye uwanja wa New Amaan Complex, mabao 5-0. Kwa hiyo unaona ushahidi kwamba timu nyingine zilipocheza dhidi ya Yanga mechi za kwanza, yani mzunguko wa kwanza zilikuwa tofauti na mzunguko wa pili, tena kwa mwendo hasi kwao, Yanga chanya. Twende kwa mfano Mashujaa, na kutajia zote. Mashujaa mzunguko wa kwanza walipigwa 3-2, kama unakumbuka vizuri, golikipa alikuwa Khomeini, wakafunga mabao mawili, Yanga akafunga mabao matatu. Tena ilikuwepo bao moja alifunga Ibra Bacca la utata. Kama waamuzi wangekuwa na VAR, wangekuwa na goal nini VAR, yes VAR, pengine wangebaini kwamba kulitumika mkono wa Ibra Bacca katika ushindi wa 3-2 kama unakumbuka vizuri. Mzunguko wa pili Kigoma wakiwa kwao Mashujaa wakala 5. Unaona sasa, ndo pale nakwambia Yanga inazidi kuwa kali, wapinzani wao kadi mzunguko wa pili ilivyokuwa wakajikuta wanashindwa kuhimili vishindo vya Yanga. Hao ni Mashujaa. Lakini kuna timu nyingine kama Ken Gold, mzunguko wa kwanza imefungwa 1-0 pale kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, golikipa akiwa Kastori Mwagama alicheza vizuri sana. Mzunguko wa pili wamekula 6-1. Bao lao moja alifunga Selebwenzi kama unakumbuka, kutokea katikati mwa uwanja kwenye uwanja wa KMC. Kutoka kufungwa 1-0 wamekuja kufungwa 6-1. Sio wao peke yao. KMC mzunguko wa kwanza wamefungwa 1-0, mzunguko wa pili wamekula 6-1. Umeshaona hapa? Namungo mzunguko wa kwanza wamefungwa 2-0, mzunguko wa pili wamekula 3-0. Upo. Haya, ukitoka Namungo ya 5-0 nenda Tabora United. Mzunguko wa kwanza wameshinda wao, aking'ara mchezaji Offen Chikola kama unakumbuka vizuri, walishinda 3-1 kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Mzunguko wa pili wakiwa kwao Tabora wakala 3-0. Kwa hiyo Yanga walikuwa wakali zaidi, wao Tabora kwa Yanga walijikuta wameenda chini wakati Yanga inachanganya. Hao ni Tabora. Azam hii 2-2 tunaisema, mzunguko wa kwanza ni Azam ndo alishinda 1-0 kama unakumbuka vizuri, katika mechi ambayo Ibra Bacca alitolewa kwa kadi nyekundu kwa kile tunasema DOGSO, denying an obvious goal scoring opportunity kwa mpinzani, akapata kadi nyekundu kwenye dakika 20 hivi. Azam akashinda 1-0. Mzunguko wa pili Azam iliyoshinda 1-0 ikafungwa 2-1. Unaona kinathibitisha kile nilichokisema. Lakini kuna timu kama JKT Tanzania yenyewe imefanya kinyume. Mzunguko wa kwanza imepigwa 2-0, mzunguko wa pili kasimama imara, Meja Samuel ikawa 0-0. Singida Black Stars mzunguko wa kwanza imefungwa 1-0 New Amaan Complex kama unakumbuka. Mzunguko wa pili imefungwa 2-1. Kwa hiyo mabao ya Yanga yameongezeka. Mnyama Simba mzunguko wa kwanza kafungwa 1-0 tena la kujifunga la Kevin Kijiri. Mzunguko wa pili Yanga wakawa kali zaidi, wakawafunga 2-0 tena kuna fursa za wazi za kufunga ambazo wangetulia pengine mabao yangeongezeka. Maana Simba mpaka mapumziko Yanga amepiga mashuti 4, moja on target. Simba hawana shuti lolote la kutoka nje wala la kulenga shabaha dakika 45 za kwanza. Yanga mashuti yao dakika ya 12, dakika ya 19, dakika ya 33, dakika ya 41 la Israel Patrick Mwenda free kick likalenga shabaha. Kipindi cha pili katika mechi nzima hii ndio Simba wakapata shuti la kwanza la kulenga shabaha dakika 87, alipiga Awesu Awesu. Unaweza ukaona namna gani Yanga ilikuwa dominant katika mechi dhidi ya Simba. Wakala 3-0. Umeshaona? Kwa hiyo mzunguko wa kwanza Yanga wanapata ushindi kwa tabu wa 1-0 la kujifunga la Kijiri. Mzunguko wa pili Simba wanakula 2-0 huku wakikoswakoswa kwa nafasi alizopoteza. Kwa mfano Mzize japo alifunga goli, kuna nafasi 1v1 na kipa, tutamsifu Kamara.
Lakini kuna nafasi walipoteza kwa uchoyo wa Mzize, kuna nafasi walipoteza kwa uchoyo wa Pacome, kiasi ya kwamba Yanga pengine wangeacha hili. Maana kuna situation ilikuwa 5v2, yani Yanga wako watano kwenda kushambulia dhidi ya walinzi wawili wa Simba kwenda kumsalimia golikipa Kamara, ndio tukio ambalo uchoyo ukawagharimu, ama tuseme ubinafsi tu. Lakini ni mechi ambayo pengine Yanga ongeza kupata mabao mengi zaidi, wangetulia zaidi. Ni ushahidi kwamba mzunguko wa pili Yanga ilikuwa kwa kiasi kikubwa ilikuwa bora zaidi kuliko wapinzani wake, na ndio limechangia vipigo hivi vya mabao mengi ya kwamba wote hakuna asiyeruhusu mabao mawili kwenda juu. Lakini hata hizo hayo mabao mawili nimekutajia ni timu tatu tu, nimekutajia Azam, nimekutajia JKT Tanzania, nimekutajia Coastal Union. Waliobaki wote ni zaidi ya mabao mawili. 3-3 walikuwa nani na nani? 3-3 ni Simba, 3 ni Singida Black Stars. Bas Tabora 4-4 katika mechi mbili, kwa sababu ya kwanza walishinda 3-1, ya pili wamefungwa 3-0. Aggregate results, matokeo ya jumla ni 4-3. Kwa hiyo za mabao mawili mawili zipo tatu, za mabao matatu zipo mbili, zilizobaki ni juu ya mabao matatu. Lakini kuna timu 8 nimekutajia hapa zimefungwa zaidi ya mabao matano. Timu hizo zaidi ya mabao matano ni zipi unajua? Narudia tena kwa haraka haraka. Ni Tanzania Prisons imefungwa zaidi ya mabao matano kwa sababu ni goli 9. Fountain Gate ni zaidi ya mabao matano kwa sababu wamekula goli 9. Dodoma Jiji ni zaidi ya matano kwa sababu wamekula goli 9-0. Mashujaa ni zaidi ya matano kwa sababu wamefungwa 8-2. Pamba Jiji ni zaidi ya matano kwa sababu wamefungwa 7-0. Ken Gold 7-1 ni zaidi ya matano. KMC 7-1 ni zaidi ya matano. Kagera Sugar 6-0 ni zaidi ya matano. Yenye tano peke yake, 5-0 ni Namungo. Wao ndo wako kivyao vyao kwa kufungwa goli 5-0. Haya mabao ni mengi sana Chris, upo. Ni katika kipindi ambacho Yanga wamejikuta wameweka rekodi ya mabao. Ndio maana wamemaliza ligi wana mabao mengi kuliko hata point. Wakati tunafahamu ni nadra kukuta timu inafunga mabao mengi kuliko point, kwa sababu pointi huwa ni 3-3 kila timu ikishinda. Lakini mabao sio lazima matatu ili ushinde. Unaweza kushinda 1-0, ukashinda 2-0, ukapata pointi 3. Yaani ukishinda moja unapata pointi 3. Timu inaweza ikacheza mechi 10, ikashinda 1-0 1-0 mara 10, itafunga mabao 10, lakini pointi zitakuwa 30. Pamoja na uwiano huu, Yanga wakaweka rekodi kwa kufikisha mabao mengi ambayo ni 83 kuliko pointi ambazo ni 82. Ushahidi wa ninachokisema kwamba wakati msimu ukizidi kuchanganya, Yanga ilionekana kuwa kali zaidi kuelekea kwa wapinzani wao katika kuwaletea madhara kulinganisha na wapinzani wao ambao kile walichokionyesha katika mzunguko wa kwanza, timu nyingi zilizoonyesha dhidi ya Yanga katika mzunguko wa kwanza, kipindi cha pili ilionekana kinyume chake. Hii ndio sababu nafikiri kilichowakumba. Mengineo, small small details ni kwa kila timu ina sababu zake, wanafahamu vizuri zaidi. Mfano katika hizi small small details ambazo sikutaka kuzijadili kwa sababu zinatofautiana kati ya timu na timu, ni Fountain Gate. Mzunguko wa kwanza kwenye kikosi chao cha walichocheza dhidi ya Yanga kilikuwa na wachezaji kama Yesaya Mwamwenda, kilikuwa na wachezaji kama Selemani Mwalimu, kulikuwa na wachezaji kama Abul Qasim pale katikati. Si unakumbuka vizuri? Mzunguko wa pili Selemani Mwalimu sidhani kama alikuwepo, ama injury au alikuwa tayari biashara yake anyway. Lakini Abul Qasim alikuwa hayupo kwa sababu ameshaondoka kwenda Pamba Jiji. Natoa tu mfano. Yesaya Mwamwenda hakuwa miongoni mwa wachezaji walioanza katika kikosi walichocheza dhidi ya Yanga. Sasa ni mfano mmoja wapo. Kocha alikuwa Muya katika mzunguko wa pili walipocheza na Yanga, Muya hakuwepo, kulikuwepo na kocha Matano kama unakumbuka. Kwa hiyo kuna hizo small small details kama nazotoka kuzieleza, lakini kiufupi timu nyingi dhidi ya Yanga kilichoonyeshwa mzunguko wa kwanza na timu hizo hakikulingana na mzunguko wa pili, tena hakikulingana kwa namna hasi kwao, chanya kwa Yanga, kwa sababu Yanga ilinufaika zaidi kwa takwimu nyingi nilizozitoa kwa timu tofauti tofauti.
Mzee, hata mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.